Kwani mlifanyia nini ile mvua tena? Imepita. Tumekalia ngumu mpaka ikaisha. Lakini nimeloa maji. Wacha nikaribishe hawa viongozi wenzangu. Hapa niko na gavana wetu, we Chelili, mpanda hapo, sema jambo.
Eldoret leo Your Excellency, tunataka kukaribisha, tunasema karibu nyumbani. Tuko na shukrani nyingi sana kwa sababu ulitupatia. Naona kazi ambayo inafanyika ni ya ile city kawaida ya kila city ingine. Your Excellency, hapa Eldoret tumesema wewe ni two term. Hakuna rais anaweza kunyeshewa mpaka mvua iishe akiongelesha watu. Wewe ni rais tofauti kabisa, na tunasema wale ambao unawashindana na hawa watashindwa kabisa, watasambaratishwa. Mnasemaje kwa rais wetu? Hebu tuseme Eldoret, mnasemaje? Pia tunakushukuru Your Excellency, hiyo soko ambayo umejenga itabadilisha uchumi ya watu wetu. Affordable housing imebadilisha sura yetu. Na pia Your Excellency, historia kubwa kwamba sisi tunaenda kuhost Mashujaa Day hapa Eldoret haijawahi kufanyika kwa sababu yako Your Excellency. Mimi naambia watu wa Eldoret, ile amani yetu tutaendeleza, tutakaa pamoja, na tunakushukuru kwa mambo ya broad based government kwamba sisi wote tunahusika hapa Eldoret. Tumesema tutafanya kazi pamoja na tunasema ni two term. Mnasemaje kwa president? Mnasemaje kwa koti moja? Onyeshe rais koti moja. Bas, asante sana Your Excellency.
Haya, watu wa Eldoret hoye! Your Excellency, sisi tunataka kushukuru. Mimi nimesikia ile maendeleo unanyorosha Kenya hii, and I am convinced hiyo watu ya opposition hawana capacity ya kucomprehend ile maendeleo ambayo unafanya. Mheshimiwa Rais, sisi tunashukuru wewe kwa sababu maendeleo unafanya Eldoret, unafanya kule Embu, ile unafanya Bungoma, unafanya kule Kwale, ile unafanya Kiambu, unafanya kule Wajir. Wewe matatizo yako rais ni kukataa kubagua Wakenya kwa misingi ya dini, kwa sehemu ambayo wako, kwa sababu wewe unataka kuunganisha Kenya na kupeleka mbele. Hao wananchi wanajua safari ya Singapore imeanza, ijaanza? Safari ya Singapore imeanza, ijaanza? Sisi tunaenda Vision 2060 ama namna gani? Mheshimiwa Rais, nilisikia Kalonzo Musyoka akisema hakuna haja ya Vision 2060. Nikajiuliza, kama wewe mzee wa boma uko na mpango ya familia yako, utakosaje kukuwa na mpango ya taifa la Kenya na unataka kuwa kiongozi? Na huyo hata wewe mwenyewe ulimsaidia kutengeneza barabara ya kwenda Seiguru. Hiyo ni mtu hana maono na hana mahali ya kwenda. Ya mwisho, Your Excellency, ule sponsor wa opposition ni mtu alishindwa na mambo ya UHC. Wewe umeleta mambo ya kulipia wagonjwa wa kansa kuanzia 400,000 mpaka 800,000. Ule sponsor wa opposition hata ambulance peke yake iliwashinda. Wewe umezindua maneno ya emergency health ambaye mwananchi akipata shida ana dial 922 na ambulance inafika hapo, hakuna malipo. The first 24 hours serikali ya Kenya inalipa. Rais ni fire, si fire? Rais ni fire, si fire? Wale watu wa opposition watawasema rais. Ya mwisho, Your Excellency, ule mtu ya kuuliza mahali kuku italala kwa 12 floor, tumempatia mawaidha, atafute ngazi, aweke nyumba ya nyumba, kuku ipande 12 floor. Watu wa Eldoret tuko sawa ama tuko sawa? Nyabolet, nyinyi mnajua uchaguzi unakuja, na hii watu tunataka kuwashinda na milioni 10. Ni kweli si kweli? Kura tumekata ama tujakata? Kura tumekata ama tujakata?
Na sisi tunasema kama watu ya Eldoret, hatuwezi ruhusu mtu yeyote